Shirikisho la mpira miguu limekuwa na kawaida ya kuweza kuwaita kila pale ambapo linapohisi kuna haja ya kuweza kuwaita, hususan panapokuwa na jambo kubwa ambalo linatakiwa liwafikie wanajamii ya mchezo wa mpira miguu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake na ulimwenguni pia. Kwa hiyo leo siku ya Jumatano tarehe 3 ya mwezi wa 8, Shirikisho la mpira miguu limeona kuna haja kukutana na nyinyi waandishi kwa ajili ya kuzungumzia juu ya jambo ambalo linatarajiwa siku chache zijazo kuweza kuanza hapa visiwani Zanzibar. Na jambo hilo ni kwa sababu msingi wake limeanzia na mawazo na mipango ya kamati ya utendaji ya Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar ZFF, lakini pia msingi wake limeanzia kwenu nyinyi waandishi wa habari za michezo. Na limeanzia kivipi? Mara tu baada ya kumalizika kwa mashindano yetu ya ndani, nazungumzia ligi kuu ya Zanzibar na kombe la FA, miongoni mwa waandishi waliweza kuipa changamoto Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar juu ya namna ambavyo wataweza kuwa ni sehemu ya kuvisaidia vilabu vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa, klabu bingwa na kombe la shirikisho, namna gani vitaweza kujiandaa vizuri walau kuweza kufanya vizuri katika mashindano ambayo tunashiriki. Lakini utaratibu wa kujiandaa kwa vilabu huu ni kwa wao wenyewe, ila Shirikisho la Mpira Miguu nalo lina sehemu ya kuweza kuchangia katika maandalizi yale. Na maandalizi ya vilabu vyetu hivi ambavyo vinashiriki mashindano ya kimataifa, kutokana na ligi zilivyomalizika, bila shaka ni timu ya KMKM na timu ya Kipanga, ni kuweza kupata michezo pia ya kirafiki ambayo itakuwa ipo katika mazingira ambayo ya kuweza kuongeza kitu katika zile timu. Kwa hiyo haya yote kama shirikisho tukaona nini cha kufanya, nini kifanyike, ndipo ambapo kikao cha kamati tendaji kilichokaa mwezi uliopita kisiwani Pemba, mwishoni mwa mwezi ule wa mwezi wa sita, maana sio mwezi uliopita, sababu sasa hivi ni mwezi wa 8, mwezi wa sita mwishoni, kilichokaa kisiwani Pemba, wakaazimia kwa pamoja na mambo mengine kama shirikisho la mpira miguu kuja na mipango mikakati kwa ajili ya kuweza kuvisaidia vilabu vyetu katika eneo la matayarisho mazuri, si tu matayarisho yale ya kimali na mambo mengine, lakini pia matayarisho ya kiufundi na mambo mengine ikiwemo kuweza kucheza mechi zile zinazopaswa kuonekana zinaingizia kitu. Kwa hiyo ni idea ambayo ipo. Kwa hiyo tulichoita leo kubwa ni kwamba kuzungumzia juu ya mashindano ambayo yanatarajiwa kuanza siku ya Ijumaa, mashindano ambayo yatajulikana kwa jina la Zanzibar Pre-Season Tournament. Ni mashindano ya kwanza kabisa na ya kihistoria, lakini tumeitana kwa ajili ya kupeana utaratibu ama namna mashindano hayo yatakavyoweza kuwa. Na haya mashindano kama umefahamu nilivyoanza kuzungumza, mnasaba wake ni kwenda kuvigusa vilabu vyetu hususan vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa ili kuweza kupata mechi za kirafiki, kupata mechi za kujiandaa na msimu, lakini mechi hizo pia zinaweza kuwa na taswira ya kupata kitu cha ziada, kwa sababu vilabu vyetu bado vipo katika transition kutoka katika ile hali yao ya kawaida kwenda katika hali ya kuwa miongoni mwa vilabu bora. Vilabu hivi vinatakiwa kuwa na maandalizi ya msimu yaliokuwa makubwa na yaliokuwa bora kama vilabu vingine tunavyovisikia ambavyo vimepiga hatua nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa vilabu vyetu hivi, yanazungumzia Kipanga na KMKM, kama vitabakia kuwa na utaratibu ule ule ambao tumeuzoea kuwa wanaanza kambi zao, wanakuwa na mechi zao za kirafiki za kawaida, bado kuna kitu kinakosekana cha kiufundi na kimbinu kutokana na mentality za wachezaji wetu. Leo hii inapokuwa KMKM ana mechi ya kirafiki labda na timu ya Black Sela, labda ana mechi ya kirafiki na timu ya tuseme Mlandege, Wachezaji mentality yao inakuwa ni ya kawaida, ni mechi ya kirafiki, lakini mwalimu anachoplani yeye ni kwamba mechi ya kirafiki, lakini kwa ajili ya kuiandaa timu na mashindano ya kimataifa na ligi pia. Kwa hiyo kama shirikisho tukaona ili kuweza kuzipa thamani Hizi mechi, kuzipa thamani hizi timu na kuwa na michezo ambayo ya maandalizi ya msimu yenye uzito maalum, basi shirikisho kwa ujumla wake likaona kuna haja kuwa na mashindano ambayo kwa vile sio ligi kuu, sio kombe la FA, kwa vyote vile zitakuwa ni sura ya mechi za kirafiki, lakini yawe na sura ya kimashindano, na ndio maana ikaja na mashindano haya ya pre-season tournament ambayo imepata baraka na kamati ya utendaji ya kikao kilichokaliwa mwezi wa 6 mwishoni kule kisiwani Pemba. Kwa hiyo niseme wanahabari, ZFF imewaita juu ya kupeni taarifa juu ya kuanza kwa mashindano ya pre-season tournament ambayo yataanza tarehe 5 siku ya Ijumaa, na mashindano haya yatashirikisha, kwa sababu ya muda, na tumepanga tupate vilabu pia kutoka Tanzania bara ili kupatikana ule ushindani ambao utaongeza nguvu katika eneo la mbinu na kiufundi. Basi tutashirikisha timu 4 katika mashindano haya, itakuwa ni ya timu 4, na timu hizo timu 2 kutoka kisiwani Unguja, timu 1 kutoka kisiwani Pemba na timu 1 kutoka Tanzania bara. Na hii imekuja ni kwa sababu ya kidogo kubanwa na muda, na kama tunavyofahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inategemea kuanza tarehe 13 ngao ya jamii na tarehe 17 kama sikosei kuanza kwa ligi yenyewe, na tunahitaji timu kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo tukahisi kwa wingi wa idadi tutashindwa kumalizia kwa wakati ambao umepaswa, na pia tukawa tuna wingi wa timu tutashindwa kumalizia katika muda ambao umepaswa, lakini tunapaswa kuwa na mashindano haya ya pre-season tournament kwa vilabu vyetu hivi viwili vikubwa kwa msimu uliomalizika, kwa maana KMKM kama bingwa ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu uliomalizika ndio ukubwa wake huo, na timu ya Kipanga kama bingwa kombe la FA kwa msimu uliomalizika ni ukubwa wake huo, na ndio maana anakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa Afrika Klabu Bingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo vilabu kwa upande wa Unguja vitakuwa ni hivyo, KMKM na timu ya Kipanga. Kwa upande wa Pemba, timu ya Chipukizi ambayo sote tunafahamu kwamba hawa ni mabingwa wa ligi daraja la kwanza kanda ya Pemba. Lakini kwa upande wa Tanzania bara tutakuwa tuna timu ya Ruvu Shooting ambayo wana jina la utani wanaitwa Barcelona ya Bongo kama sikosei. Kwa hiyo tutakuwa tuna vilabu hivyo vinne katika mashindano yetu ya kwanza ya kihistoria ya pre-season tournament, na mashindano haya yatakuwa ni endelevu, yameanza. Msimu ujao tutaona namna kuweza kuexpand, kuweza kuyafanya makubwa zaidi na kuweza kuyafanya kwamba ni mashindano ya kitaifa zaidi. Lakini lengo mkakati ni ule ule, vilabu vyetu hivi kupata mazoezi ya kujiandaa na ligi, lakini kubwa zaidi kupata mazoezi ya kujiandaa na mashindano ya Afrika ili kuweza kuwa na ushindani na sio kwenda kushiriki, ili kubadilisha ile hali yetu kama Zanzibar katika mashindano kama haya. Tumeanzia hivyo, na mashindano haya yatakuwa katika mfumo wa knockout, na knockout hiyo itacheza katika mfumo wa nyumbani na ugenini, kwa maana ratiba itakapotoka tutaiweka wazi baadaye muda mchache kutokea sasa. Timu itakayokwenda kucheza itacheza na mpinzani wake na katika hali ya kuweza kurejeana, na mashindano haya yatakuwa na mfumo huo, na tutapata timu za kucheza fainali. Kwa mpaka sasa bingwa atazawadiwa kombe, medali pamoja na zawadi nyingine ambazo ZFF tunakwenda kumalizia pamoja na wadhamini ambao watakwenda kwenye mashindano haya kuona vilabu vyetu hivi kwa kile ambacho kitafanikiwa kupata zawadi iliyokuwa kubwa zaidi, ukiachia kupatikana kwa kombe na medali ambavyo vitakuwa ni kwa historia kwa mujibu wa ushiriki wa mashindano haya. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tumeitana leo kwa ajili ya kuambizana juu ya kuanza kwa mashindano ya Zanzibar Pre-Season Tournament ambayo itashirikisha vilabu vinne kutoka visiwani Unguja, kisiwani Pemba na Tanzania bara pia, katika mnasaba wa kuboresha na kuimarisha timu zetu kuweza kufanya vizuri zaidi.